Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Hamjakula? Okay, tusimame sisi wote jamani. Nahitaji pastor wetu afungule mkutano kwa maombi.
Asante Baba yetu, asante Baba ulioumba mbingu na nchi, ukaumba bahari na nchi kavu, ukaumba mwanadamu kwa mfano wako. Wote Mungu uongeze sauti zao zote. Tunahitaji Baba, bariki kiongozi, bariki mhubiri, bariki uimbaji, bariki kila kitu kyote kitapita mahali hapa jioni ya leo. Tunasema asante kwa sababu ulisema wote ambayo watakapokusanyika pamoja, mkiwa wawili, wewe ni watatu, nasi zaidi ya wawili. Tuna imani ya kwamba uko pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuimbe nyimbo ya wokovu saa 17. Mwokozi wetu wa nilipofika Golgotha nikaiona huko neema itakapoisha neema, neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Nilipopona moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado neema, neema yake, neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikatiririka na moyo uka. Neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Mbinguni nitakapofika, furaha itakuwa kuimba juu ya neema milele na milele. Neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya Psalm, no, 143.
Heri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yakini, yote ni heri, roho na moyo zimeokoka. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Nilijitoa kwa Bwana
Yesu, na nilipewa wokovu wake. Huko mbinguni kuna furaha juu ya moto aliyetubu. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Sasa nawe naweza kumsifu Yesu, na roho yangu inafurahi. Mimi si kitu mbele ya Mungu, bali ni heri na mushukuru. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nimebatizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni, pia kinywani, nashuhudia pendo la Mungu. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika kipindi cha kuombea wagonjwa, mahitaji, msamaha. Tutumie kwenye maombi.
Asante Baba wa mbinguni, tunashukuru Baba, tunakusante, tunakupongeza Baba. Muda huu inakuwa ni muda wa kuanguka kifudifudi mbele machoni mwako. Sisi ni watenda maovu, tunawaza mengi, tunafadhaika, tunanungunika, tunatompola mashaka, uoga ndani mwetu.
Utaposikia Baba, tunaomba tusamee, sisi ni wizi wa saa Baba yangu, uturehemu, tubadilishe Baba, unisamee kwa sababu mimi ni mwanadamu, siwezi kuliingiza bila kukosea, lakini naliingiza bila kula data. Gendera dato kungesherera no kungoga kogesha mayani yoshi n'engabo yani yoshi namkani n'abana n'abalikazi byoshi twahuna umutima mwero gumanuke data gutuyubake gutuweze misi buzira mutima mwero ndabyo tugakola. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza chochote. Wakati uliposhukia wa mitume wakasema kwa lugha mbalimbali, na wote waliokuwa wadhaifu wamepona, walikuwa wenye hawajui kusema walisema. Nasi tunahitaji huyo Roho ashuke juu yetu ila neutralize madhaifu zote. Baba, tunaenda kukemea zile nguvu za giza, tunakemea kila magonjwa yanayotuatake Baba, masentome zote za corona tunaziponda na kuzipondolola kwa damu ya Yesu. Tunakemea corona, tunavunja kila kitu kyote, magonjwa ya malaria, tifoide, magonjwa ya estoma, magonjwa ya roho, magonjwa ya tension, diabete, magonjwa ya miaka. Baba, enda kuponda na kupondolola madistraction zote za giza, tunaenda kuzibomoa. Tunasema asante kwa sababu mponyaji mkubwa ni wewe Yesu. Baba, tunashukuru, tunakutukuza kwa sababu uko upande wetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho wako Mtakatifu. Amen.
Mena, Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena, amena.
Na kipindi kwa wageni tunataja mustika kuje mbele.
Haleluya.
Amena.
Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu hakuna.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, kama yeye.
Yesu, Yesu,
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
Yesu hakuna. Oh Yesu, Yesu,
Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
Yesu hakuna.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
Yesu, Yesu, Yesu hakuna. Oh, imba tena, imba kanisa, imba watu Yesu, Yesu, Yesu hakuna.
Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Mimi siyasikia bado. Shangilie Bwana makofi tena na shangwe tena. Anasema ya kwamba unapomtegemea yeye atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi ya shangwe tena. Haleluya. Leo ni siku nzuri ya furaha. Mbele ya yote nawakaribisha katika kanisa la Pentecost Community Church ama PCC kwa kifupi. Mungu awabariki kabisa kwa kupata hii muda wa kufika ndani ya kanisa ya ibada ya siku ya leo. Kuna baadhi ya watu wengine kuna mashughuli mbalimbali wanafanya, lakini mliacha vyote mkakuja hapa. Na Mungu awabariki na wote ambao wanatuangalia kwenye live. Mungu awatie nguvu kabisa, kwa sababu sasa hivi ni siku ya hatari kabisa. Watu ni makanisani kama nyumbani, lakini Mungu atakushindia. Maombi yako na ya kwangu itasaidia kufanya kazi ya Mungu vizuri. Mshangilie Bwana makofi ya shangwe tena. Haleluya. Na ingine nitapenda niseme kwamba mahali ulipo mwambie mwenzao karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Mungu akubariki na kuona leo. Unatabasamu, mwambie kwamba unatabasamu kabisa. Mwambie unatabasamu. Tuwapige Bwana makofi wapiga vyombo wote. Tuwapige makofi kabisa. Na wote ambao uko ndani wa kanisa wapige makofi, wa mitandao wote wapige makofi ya shangwe tena. Jesus, yes. Na kwa hiyo tena kuimba kadogo kisirimba kwa kuchangamsha kidogo, sio vile? Haleluya. Twende. Je. Isebole. Twende. Isebole. Isebole. Hey. Isebole. Isebole. Hey. Isebole. Toye. Toye. Twende. Twende. Napenda tucheze kidogo kwanza. Hey. Kwa Yesu, kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Haleluya.
Shika sana ulicho Nacho shika sana.
Haleluya. Ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho shika sana.
Ulicho nacho.
Yesu wa leo. Yesu wa leo.
Aleo. Aleo.
Haleluya. Amen. Asante sana, Mungu awabariki watumishi wa Mungu kwa kazi nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Changamuke jamani. Shawakimbiza kusikia mahubiri ya kwanza. Kwaya watoto nyimbo moja, kwaya wakubwa nyimbo mbili. No, samani wa ndugu, ni muda wa shukurani. Mwana shukurani yake karibu mbele akishukuria Mungu wake. Ni muda wa shukurani jamani, muda wa shukurani.
Unatembeza magari, unaenda kwa makazi, unarudia, trafiki ziko pale, maaccident ziko mingi, lakini hautaki hata kumupa Mungu sifa yake. Kweli mimi niko na washangaa, mwe mtakuwa mnanichoka, mimi niko nampatia Mungu wangu sifa kila siku. Ninashukuru Mungu kwa sababu niko hai, kwa sababu nimepewa 2 weeks nisitoke mnyumba, niko hapa na niko natoka naenda kwa jina la Yesu, niko hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu amenipa mama, amenipa watoto, amenipa wakwezi na wajukuu, na hiyo ndio furaha yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu sisi sote tuko wazima, wapiga nzenze wako pale tayari wa ngoma na wote wa kufanya bibodi pale na kufanya kompyuta. Ni kazi kubwa ambayo wako wanafanya. Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu anatulinda usiku na mchana na tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu kwa sababu dada yangu Busime alifanya kama 3 weeks iko hospitali na mtoto, lakini Mungu amemsaidia, ametoka na kwa nyumbani, japo kwa angali mdhaifu lakini angali mgonjwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Na niko naendelea kushukuru Mungu kwa sababu mdogo yangu iko mautiuti, hasemi hata kusema wala kupekenya wala kufungua kinywa, lakini kwa maombi ya wateule wa Mungu najua Mungu atatenda. Nashukuru Mungu kwa sababu sote tuko pamoja. Amen.
Amena. Kwa mwingine please. Kwa mwingine. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Wifi tu nani? Tukamishe mahitaji yote.
Baba Mtakatifu, ishia mahali palipoinuka. Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Baba, angalia shukrani ambazo zimetolewa mahali hapa. Angalia watu wako wamesimama hapa na kutangaza makuu yako. Baba, tunasema asante kwa sababu neema yako bado iko juu ya maisha yetu. Baba, naomba shukrani zetu zisiishie tu ni hapa, hata kila siku Baba tusione uoga wa kukutolea shukrani. Sisi ni waombaji, lakini wewe ndio mtendaji. Ninasema asante kwa haya machache, ni katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto nani mahubiri ya kwanza. Kwa watoto nyimbo moja, kwa wakubwa nyimbo mbili. Karibu.
Yesu ni Bwana.
Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Yeah. I will follow you. Yeah.
Unaponipeleka mie, si lazima nijue unachoniwazia mie, si lazima nijue njia zako hakika, mambo yako sambamba, mipango yako sawa sawa, njia zako hakika, mambo yako sambamba, mipango yako sawa.
Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Yeah. I will follow you. Yeah. All your ways are good, all your ways are sure, and I will live for you alone. All your ways are good, all your ways are sure, and I will live for you alone, for you alone. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Yeah. I will follow you. Yeah.
Unaponipeleka mie, si lazima nijue unachoniwazia mie, si lazima nijue.
Njia zako hakika, mambo yako sambamba, mipango yako sawa sawa. Njia zako hakika, mambo yako sambamba, mipango yako sawa. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Yeah. I will follow you. Yeah. All your ways are good, all your ways are sure, and I will live for you alone. All your ways are good, all your ways are sure, and I will live for you alone, for you alone, for you alone.
Hivi hivi. Hello.
Mungu ameniacha, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
moyo wangu, moyo inua, oh, moyo wangu, moyo,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
oh, inua, oh, moyo wangu, moyo,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Katika shida aniambia nisiogope, uko pamoja nawe. Katika tabu naye aniambia nisiogope, niko pamoja nawe. Maisha yangu,
Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu.
maisha, maisha yangu,
Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu.
maisha, maisha yangu,
Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu.
maisha. Marafiki zangu waliniacha bila Yesu kuniacha. Ndugu zangu waliniacha bila Yesu kuniacha. Adui zangu nao walinicheka bila Yesu yeye hukunicheka. Maisha yangu,
Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu.
maisha, maisha yangu,
Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu.
maisha, maisha yangu,
Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu.
maisha.
Neno lako ni taa yangu,
Naye mwanga wa njia yangu.
Nitaponalia
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
uko wapi Danieli?
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
Nikuitapo nalia
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
unayo, uko wapi Danieli?
Neno lako ni taa yangu,
Ndugu yangu, nakuambia siku ya leo
Nayo
naye mwanga wa njia yangu.
usije furaha tena ya hatari. Unapoangalia kitabu cha Zaburi sura
nikuitapo nalia,
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
119 mstari wa 105 inasema kwamba neno lako ni taa yangu. Hakuna neno kubwa kama neno la Bwana
nikuitapo nalia
Neno lako ni taa yangu,
ndani ya maisha yako, mtumishi wa Mungu. Unapotembea na magonjwa ya korona,
nayo
naye mwanga wa njia yangu.
unapotembea ndani ya shida mbalimbali, upate mwamba ni neno lako, ni mwanga wako.
yo yo yo
Yeye ni mponyaji wa ajabu, hakuna ambaye anamshinda Bwana.
Neno lako ni taa yangu,
Yeye ni kiongozi wa
nayo
naye mwanga wa njia yangu.
maisha yetu. Nakwambia, unaposoma neno la Bwana, tembea na neno la Bwana mahali popote
nikuitapo nalia
Neno lako ni taa yangu,
unapotembea, ni taa ya njia yako, itakusaidia mtumishi wa Mungu.
nayo
naye mwanga wa njia yangu.
Hakuna wa kukushinda wewe. Oh Yesu,
nikuitapo nalia.
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
ni taa yangu. Oh neno, neno.
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
Haleluya. Amen, amen.
Waimbaji msiende na kwa muda kunani sifa na maabudu na kutoa sadaka. Yahweh, Yahweh,
Kuli moyo.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Yawe, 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 kudi Yesu kudi moyo.
Amen.
Yawe, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Yahweh, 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 kudi Yesu, kudi moyo.
Yawe, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Yahweh, Yahweh, Lwaye, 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 kudi Yesu, kudi moyo.
Yawe, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Imba, haleluya kanisa, kudi Yesu. Joni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Joni, haleluya. Joni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Joni, haleluya. Lwaye, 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 kudi Yesu, kudi moyo.
Lwaye, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Imba, haleluya. Lwaye, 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 kudi Yesu, kudi moyo.
Lwaye, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Wa mama tu, wa baba tu. Twende. Haleluya.
Lwaye, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Lwaye, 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 kudi Yesu, wa kaka tu, wa dada tu. Twende.
Lwaye, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Lwaye, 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 kudi Yesu. Twende, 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 twende. Haleluya, makofi na vigelegele kwa Bwana sasa. Inda mchezea Bwana mahali ulipo, chezea Bwana tuangalie. Tumwambie Bwana anastahili sifa, hakuna mwingine kama yeye Baba. Oh, twende. Twende milimani, tumwite Yesu atatenda. Twende milimani.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Haleluya. Twende, twende.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Haleluya sasa. Enda kumwambia Bwana sasa. Oh, twende, twende.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Oh, kanisa.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda. Twende milimani, twende kanisani wa Baba, tumwite Yesu atatenda.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atashuka.
Tumwite Yesu atatenda.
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 Tumwite Yesu atashuka.
Tumwite Yesu atatenda.
Oh, twende, twende.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Haleluya kanisa. Oh, twende, twende.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Haleluya, haleluya Baba. Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atashuka.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atashuka.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Oh, twende twende.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Haleluya. Baba. Oh, twende twende.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Haleluya Baba. Oh, twende twende.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Haleluya Baba. Oh, twende twende.
Twende milimani, tumwite Yesu atatenda.
Twende kanisani Baba. Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atashuka.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atashuka.
Tumwite Yesu atatenda.
Tumwite Yesu atashuka.
Tumwite Yesu atatenda.
Chezea Bwana sasa. Ni mali ngoma, angalia. Angalia ngoma. Twende, twende, twende. Haleluya. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amena.
Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Twende sasa, tumchezee Bwana. Mahali ulipochezea Bwana. Tendee Bwana. Sini. Twende. Itoto, ito, itoto, ito, itoto, ito, itoto. Oh, twende. Chezea Bwana mahali ulipo. Twende. Sebole, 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 sebole. Twende. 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 Chezea Bwana. Niangalie kama mtu anacheza hapa tuangalie. Twende. Chezea Bwana. Twende, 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 twende. Oh, toyo mboka tata. Toyo mboka. Toyo mboka. Tole makala, tole makala. Toye. Twende, twende, twende kwa Bwana. Yesu anastahili sifa. Twende, twende, twende. Haleluya. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amena.
Katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Ale, ale, ale.
Haleluya.
Ale, ale, ale.
Amena.
Ale, ale, ale.
Amena.
Ale, ale, ale.
Amena.
Yesu wa leo. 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 Shika sana ulicho nacho, shika sana.
Ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
Ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
Ulicho nacho.
Yesu wa leo.
Aleo.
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 Yesu wa leo. Yesu wa leo.
Aleo.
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 Makofi na kwa Bwana. Twende. Ni muda wa kucheza Bwana, twende. Twende, twende, twende. Yes, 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 yes. Jesus. Piga Bwana makofi ya shangwe tena. Anastahili sifa. Asante, asante. Asante, asante. Ni muda mzuri wa kuimba nyimbo nzuri. Karibu.
Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
tukuitapo,
Tukuitapo maana unashuka.
twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
tukuitapo,
Tukuitapo maana unashuka.
twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili, o Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, unastahili, o Baba wa yatima,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, unastahili, o mume wa wajane,
unastahili kuabudiwa,
unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili, unastahili, o baba wa yatima,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili
unastahili, unastahili Baba, unastahili
Mahali ulipo sauti
kuabudiwa,
kuabudiwa Yesu.
yako, umwambie Baba unastahili Baba.
unastahili
Hakuna kama wewe.
Umwambie wewe ni kuomba Mungu, mwambie Baba unastahili sifa.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Umwambie Yesu wewe unastahili utukufu Baba. Mwambie wewe ni mponyaji wa magonjwa yote. Mwambie wewe ni Baba wa baba, wewe ni kiongozi mzuri Baba. Hakuna mwingine kama wewe Baba.
Unastahili,
unastahili
kimbilio langu.
Kimbilio letu ni wewe Baba. Wewe ni mfalme mzuri.
unastahili kuabudiwa,
Unastahili,
Hakuna mwingine
unastahili ewe Yesu, unastahili
unastahili Yesu, unastahili wewe Baba. Baba, sifa tukufu nakurudishia wewe Yesu.
Wewe ni Mungu wa ajabu. Hakuna mwingine mfalme kama wewe Baba.
kuabudiwa, unastahili
Muda huu ni muda wako Yesu wa kusifu, ni muda wako Yesu wa kuomba Yesu.
Hakuna kama wewe.
Mahali ulipoanza kupaza sauti yako, umwambie Baba anastahili sifa.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Hakuna mwingine Mungu kama wewe Baba.
Unastahili wewe Yesu,
Yeye ni mfalme kwa wafalme,
ewe Yesu,
unastahili Baba, unastahili
yeye ni kiongozi mzuri.
unastahili
Mfalme.
Sifa zake kwa sababu yeye ni
Baba, tunasema asante Baba,
kuabudiwa,
mfalme, yeye ni Mungu wa ajabu, yeye ni
pokea sifa zetu, pokea
unastahili.
kiongozi wa ajabu.
shukrani zetu.
Umwambie yeye anastahili sifa.
Wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu.
Mtakatifu ule mahali hapa.
Asante kwa kuwa hatuna kimbilio lingine zaidi yako Baba, na kama wewe ni msaada wetu, wewe ni mponyaji wetu Jehova.
Umesema ya kwamba kuna mwingine Mungu mzuri kama wewe Baba. Tumekuja mbele zako ya kuabudu, tumekuja mbele zako Yesu kwa sababu unastahili sifa. Baba, uinuliwe na kupewa sifa na shukrani.
Baba, sifa na utukufu hatugusi, ninakurudishia ni wewe, kwa sababu wewe unastahili, wewe ni mtakatifu.
Kipindi mwamba ni kipindi chako kizuri cha kurudisha sifa zako na heshima. Mwamba wetu wa mbinguni unasaidia watumishi wako, wanahitaji neema yako, watumishi wako wanahitaji mafuta yako, watumishi wako Yesu wanahitaji kila kitu ambacho wanasaidia katika maisha yetu.
Asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Asante kwa kuwa wewe haubadiliki. Asante kwa kuwa wewe ni jana na leo na hata milele.
Hakuna Mungu mwingine mzuri kama wewe Baba, hakuna Mungu mwingine mzuri kama wewe, kiongozi mzuri.
Baba, sifa zetu zote tunakurudishia ni wewe Jehova.
Saidia watumishi wako wa siku, saidia karama zetu Baba, saidia uimbaji wetu, saidia huduma zetu katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe ni Mungu.
Baba wetu wa mbinguni, umesema ya kwamba hakuna mwingine Mungu mzuri hapa chini ya jua kama wewe Yesu.
Asante Yesu.
Umesema ya kwamba hakuna mwingine mfalme kama wewe Yesu. Uinuliwe na kupewa sifa na shukrani, uinuliwe na kubarikiwa Yesu. Mwamba sisi watenda dhambi, mara kwa mara tunaiba, tunatopola, tunasirika, tunawaza. Mwamba tunaenda kupoteza nguvu yetu na kupoteza ufahamu na kupoteza mwamba mamlaka yetu kwa sababu ya magonjwa ya corona. Mwamba tunakuishinda katika jina la Yesu. Magonjwa ya corona na kemea katika jina la Yesu. Mwamba umesema ya kwamba tuna mamlaka ya kukemea nge na nyoka, tuna mamlaka ya kufanya kila kitu hapa chini ya jua. Hakuna mtu kushinda. Mwamba wetu wa mbinguni tusaidie. Wewe ni mfalme kwa wafalme, wewe ni yuko, wewe ni yuko ambaye yuko Baba. Umesema kwamba wewe ni omnipresent, omnipotent, mwamba wewe ni Alpha na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Mwamba siku ya leo ni siku nzuri ya kuona mwamba mapenzi yako na kuinuliwa Baba. Tunakuja mbele zako kwa sababu tunakuwa na ushujaa, tunakuwa na nguvu kama vile Daudi amepita mbele ya Goliathi akamwambia kwa jina la Yesu nitakuua, na sio katika magonjwa haya, ni magonjwa ya hatari, tutayashinda katika jina la Yesu. Mwamba angalia mtoto wako mtumishi wa Mungu Esther alisimama mbele ya mfalme, alienda kinyume cha mfalme akamwambia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu utatusaidia. Mwamba tunahitaji kushinda. Mwamba unaweza kumshindia watumishi wako, na leo tunapenda muone kushindia watumishi wako. Kila mtu ambaye anakuhitaji kwa jina la Yesu, mwamba unaweza kumshindia Yesu katika jina la Yesu. Tunahitaji uponyaji wako siku ya leo. Fufua nguvu zako na kazi zako, fufua nguvu zako na kazi zako za siku ya leo Baba. Hakuna mwingine mfalme mzuri kama wewe Baba. Uinuliwe Yesu na kupewa sifa na shukrani. Uinuliwe Baba katika jina la Yesu. Tunakuabudu kwa maana wewe ni Mungu unastahili sifa. Tunakuabudu wewe kwa sababu ni mfalme kwa wafalme. Tunakuabudu wewe kwa sababu ni kiongozi. Tunakuabudu wewe kwa sababu unastahili sifa. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina lako Baba, ni katika jina lako Muongozi, ni katika jina lako kiongozi mzuri. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine mfalme mzuri kama wewe Baba. Leo ni siku nzuri Yesu, siku ya uponyaji. Leo ni siku nzuri Yesu, ni siku ya uponyaji. Tunahitaji mauponyaji katika familia zetu, tunahitaji uponyaji katika dunia yote nzima, tunahitaji uponyaji mwamba ushuke katika jamaa yote nzima. Mwamba tunapungukiwa na magonjwa, magonjwa yanatushinda mara kwa mara, tunakemea katika jina la Yesu. Tunapokumbuka mahali ulikuwa unatembea pamoja na watumishi wako, ukawaambia mbona imani yetu imeshuka? Mwamba na leo tunahitaji imani ishuke na kuongezeka Baba. Mwamba tunapungukiwa, ni katika jina la Yesu mfalme wa amani. Mwamba saidia kanisa lako la PCC, mwamba saidia kanisa lako la Pentecost Community Church, ni katika jina la Yesu. Oh, mahali ulipopiga makofi ya shangwe, piga makofi ya shangwe, tusikie makofi ya shangwe kabisa. Haleluya. Na kwa kipindi hiki
Pastor Isa na Mtibuka atapita hapa mbele na kikamilisha magonjwa, tuombe magonjwa yoyote ile, magonjwa ya corona, ukimwi, tuberculosis, kila aina ya magonjwa. Nakuombea nchi zetu za Afrika, anakuombea nyumba zetu, watoto zetu, baba zetu, wakaka zetu na familia zetu. Mungu anakuzitia katika mikononi mwake, kwa sababu shetani anapenda kuinuka kipindi hiki. Kama uangalie vizuri, shetani anapenda kuinuka, lakini tutamshinda kwa jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu, tupige makofi ya shangwe mtumishi wa Mungu tena. Haleluya, asante, asante, asante.
Asante Baba yetu, asante Baba. Ninajua kabla siyasema lolote ulishajua kiini gani kakunisimamisha hapa Baba. Ni kwa ajili ya kukemea kila mafuriko yote inayoinuka, kila tetemeko inayoinuka, kila maaccident zinazoinuka, tunaziponda kwa damu ya Yesu. Baba, tunaenda kukemea magonjwa yote ya corona, magonjwa zote za masentome zote za corona, moto na kiberiti shuka na kuiteketeza. Baba, tunakemea magonjwa ya tension, diabete, magonjwa ya roho ya istoma, magonjwa ya kiuno, migongo, macho, kifua, kinywa, meno, ile yote ni yatoka kwa kisigo. Tunaenda kumkemea kwa jina la Yesu, tunamlunguza moto, shuka na kuteketeza. Baba, tunaendelea kukemea kila magonjwa yote nayo atake jamaa zetu zote, tunaenda kuzifunga kwa jina la Yesu. Baba, tawala wake zetu, tawala watoto zetu, tawala wakwe zetu na wajukuu zetu na watoto wetu wote watawale. Baba, ulituleta huko Amerika tukutumikie, hatutakufa bali tutaishi, kwa sababu tuko na kazi nyingi za kufanya. Baba, tunakabidhi nchi zetu za Afrika, tawala nchi za Afrika Baba, leta amani na usalama katika nchi za Amerika, za Afrika Baba, pamoja na nchi zinazotuhifadhi zote zibarikiwe Baba yetu. Tunasema asante kwa sababu ulisema kyote tutasema kwa jina lako na utakitenda. Tuko hapa Baba, tunasema mutenda kazi ni wewe, hatuna hofu bila shaka ya kukemea madistraction mabaya, mchoko, kusinzia, udhaifu, yote tunakemea kwa jina la Yesu. Tunahitaji wa malaika washuke, wawe pamoja na mhubiri, wawe pamoja na wote wako hapa, kwa sababu bila nguvu kutoka kwako hakuna kitu tawezekana. Tunasema asante, tukihitaji moto kuteketeza kila mitego yote inayotegwa na mwanadamu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho wako Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi? Tunafurahi? Muko tayari? Sawa. Ninajua kweli tulishakula mingi kupitia uimbaji. Nawaza mtu mwenye akufurahi na kusikia amejazwa seke ataenda kuongeza vifungo ili Mungu amuongeze. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninajua mbele nitaanza, nimewaidia kama nitapiga ma question tatu. Nilikuwa nafanya question 4, moja nilienda kuibomoa sikuiweka. Na yeyote iko na phone aweke chini, na mwenye iko na buku aliandika hako aweke chini. Benye biko ninapouliza usianze kusema mkono ndio nitakuwa nafuata. Niko na envelope tatu, muko ile mbombo niliweka ndani na mko question imo mule mule ndani. Ukipata na envelope nakupa, usichane envelope utanirudishia envelope. Tatosha vya ndani tu. Jina la Bwana libarikiwe. Naanza ku question ya kwanza. Question ya kwanza ni hii. Nipe mkanda moja kuhusu kutumwa na Mungu. Mkanda moja kuhusu kutumwa na Mungu. Na ni nani aliyehubiri? Karibu.
Kuhusu kutumwa na Mungu, hapana kusema. Kuhusu kutumwa na Mungu, nipe mkanda moja yenye huyo mhubiri alitoa. Mnashindwa? Mwenye atajaribu anaweka mkono juu. Sawa mama Daniel David. Sufuri. Twende kwa mwingine. Alikosa pale, hakujibu. Nani mwingine? Hata nusu, hata kidogo. Hapana, vyote. Nani mwingine? Wewe. Eh? Simama, simama kwa heshima. Sema. Sufuri. Nani mwingine? Banaume msiangalie na nyinyi makompyuta, na mwe mnaweza shindwa. Nani mwingine? Na wanaume mko mnajibia kameme. Ni nani mwingine mnashindwa? Nasema hivi, nipe mkanda moja tu kuhusu kutumwa na Mungu. Ni nani aliyehubiri? Jaribu mama, saa zingine unaweza pata. Twende. Sema tu. Hapana. Ninajua ulijua kanusu lakini vingine ulisahau. Kanusu bado sitafanya ile favor mara hii. Twende. Hapana. Tusiponde muda, mnashindwa? Mnashindwa? Nani mwenyewe anajua basi uki? Bwana Yesu asifiwe. Aliyehubiri ni Papa Isa. Amen. Na alisoma kitabu cha Hesabu sura 22 mstari wa 5. Akasoma tena Wafalme wa Kwanza 19 11 mpaka 11. Akasoma tena Wafalme wa Kwanza 13 11. Hiyo ni moja, niliomba mkanda mmoja tu. Mlishindwa. Ukishasikia kutumwa unapita unajua nani alihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hii envelope inarudia hii. Hapana, hakuna wanusu mpaka vyote. Tunaenda question ya pili. Tarehe ndio ninaanza hapo. Tarehe 12 mwezi wa 3 2020 Mzee Tresoro alituhubiri kitabu cha Zaburi 121 verse ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 8. Mwezi wa 7. Hapana. Twende tu mwezi wa 7 tarehe 12 2020. Nilishakwambia mzee ndio alihubiri, nilishakupatia yeye. Alihubiri Zaburi 121 mstari wa kwanza, mstari wa pili, wa tatu na nne mpaka 8. Sasa ni jibu iko, nipe jibu yenye inahusika na verse hii Zaburi 121 mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu na mstari wa nne mpaka 8. Jibu alisema vyote mzee wetu hapa, alisimama akasema kimoja kimoja. Jua alisoma yote kisha akaanza kusema hapa kwa verse ya kwanza.
Verse ya pili kuko hii. Nilishakupa jibu. Twende sasa. Hakuna tena umoja. Faranga zangu zitarudia zote. Mnashindwa? Na baadaye ukishasema ile verse ya kwanza inasema nini na hivi ya pili, utanipa mfano ya mtu mmoja aliyefanya hiyo kitu. Karibu. Mnashindwa tena? Nianze kusema. Mzee Tresor alipohubiri kitabu cha Zaburi 121 verse ya kwanza akasema hapo ndio kuko nini? Swali. Ya pili akasema kuko jibu. Ya tatu akasema kuko ahadi. Na ya nne akasema kuko mazungumuzo. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema mtu aliyezungumuza na Mungu akatupa Eliya wakati alikuwa na wana wa nabii, alizungumuza na Mungu akasema, kama ni wewe uliyenituma Mungu, moto ufanye nini? Ushuke. Jina la Bwana libarikiwe. Sheke yao kani. Ya mwisho ni hii sasa, kila mtu atajua. Pastor Isa alieleza kuhusu ofisi tano. Kuhusu ofisi tano. Alianza kusema mbele. Akasema ya kwanza ni mitume, wa pili nabii, wa tatu evangeliste, wa nne pastor na wa tano mwalimu. Sasa hizi ofisi tano tutazipata katika kitabu gani? Tunasikia kamzuri pale mama. Mwingine ulishashindwa tu. Mwingine ni nani? Sema tena mama kama uko na bahati yako. Hapana. Twende. Lakini mama iko nataka kuwa najua, lakini sasa ametrize. Alishaniambia Yoeli ngapi? Twende, nani mwingine? Pastor Sela hausemi? Mnashindwa? Niwaambie usiponde muda na weka mwambelo nani ya. Ofisi tano. Nilikwambia hivi ofisi tano nishazitaja. Tutazipata mkitabu gani? Mama alienda wapi? Alienda muagano la kale. Haiko muagano la kale. Niwape jibu tu tumalize. Niwape jibu. Waefeso sura 4 mstari wa 11. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi naona tukuwe tunajifunza kila neno tunakamata. Walikuwa wanatafuta masimu hawakuweza kuangalia masimu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ingine mimi nitahubiri tena, mjitayarishe vizuri. Hii nitasema hapo nitatosha makesio mbili humo. Basi bila kuponda muda, tunamkaribisha msomaji wetu atusomee katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura 32 mstari wa kwanza mpaka 8. Mstari wa kwanza mpaka 8. Kutoka, Exode mkifransa, Mkiingereza sijue kama mnakisema isijue. Aho, asante.
Kitabu cha Kutoka sura 32 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyempata. Haruni akawaambia, jivunjeni pete za dhahabu
Amen. Sote tuseme amen. Mimi napendaga nikisema amen na we sema amen. Hapana mtu anasema amen unasikia kama amen. Hiyo hakuna, unarudisha Roho Mtakatifu. Mama, asante, unatusomea mzuri. Kichwa cha neno, kuwa na shingo ngumu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kama unasikia wanakuambia uko na shingo ngumu, seke uko shindikana. Hata bakushauri, hata bakuonye, hata bakukataze hiki, wewe ni kufanya tu. Ukijua mzuri historia ya wana wa Israeli, walikuwa na shingo ngumu. Hata walipotoka Misri na waza walipopata matatizo mbalimbali mjia, walikuwa wanaanza kumtukana Musa, wanatukana Mungu, wananungunika. Hiyo yote tena wanaanza kumbuka ile mikate, ile manyama walikuwa wanakula kule. Na ijapokuwa Misri walikuwa wanateswa, wanapigwa mafimbo, wanafabrike mabrike, wanachimba makaburi, lakini juu ya shingo ngumu, wanapopata matatizo udogo, wanarudilia kwa yale matapiko. Bwana Yesu atuhurumie. Na hata kwa leo sisi wa Kristo wa leo, leo utaweza ukashauriwe, uliimba mubaya, sauti yako mbaya, hey, na mtaimba mwe wenyewe tu na sitaimbaga tena. Hiyo yote ni shingo ngumu, haupendi kushauriwa na kuonyewa. Jina la Bwana libarikiwe. Utaangalia hata wana wa Israeli walipomalizika ni juu ya kutakusikia. Mungu aliwapitisha njia mrefu, fasi wangefika kusiku 10 tu, balifika siku 40 mbiko jangwani, na bale bakubwa bote hawakufika Kanani. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa sasa walipokuwa wamefika, ndipo sasa Mungu akamwambia Musa, panda mlimani wa Sinai, wende nikakupatie sheria na amri. Alipofika mlimani, mnifate vizuri, haleluya. Alipofika mlimani, Mungu akamwambia, chonga, kamata mbawa za mawe mbili. Na hizo mbawa mbili Mungu akaandika hako maandiko matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoandika hako maandiko matakatifu, Mungu yaani aliandika sheria ambayo zenyewe watafata. Akaandika na amri zote ambayo zote 10. Akamwambia Musa, hizi sheria unaandika ndizo sheria wana wa Israeli watafanya nini? Watafata. Na ndio pale nilikuambia kwamba wana wa Israeli wana shingo ngumu, kwa sababu hawakuvumilia hata ile wakati mtumishi aliyewatosha Misri kwa uwezo wa Mungu arudi. Ndio pale uko naona tunafika hapa tunaanza kusema mbona mnachelewa? Mnachelewa kupanga vyombo, mnachelewa kufanya nini? Shingo zetu ngumu ziko ngumu. Hatupendi kukuja kwa wakati ili tutengeneze vitu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale wana wa Israeli walipoona Musa amekawia, hawana reserve ya kusema wazichunge, acha tuvumilie kiongozi wetu aliyefanya kazi mingi kututosha Misri. Wakakusanyika wao wenyewe wakamuita Aruni, wakamwambia Aruni, ule Mungu aliyetutosha Misri. Tunasikia wako wanakumbuka kama Mungu amewatosha wapi? Misri. Ule Mungu aliyetutosha Misri, hatujue kama tarudiaka tena, kama hatujue yaliyomupata wala tarudi hatujue, lakini tunakusii tufanyizie tena Mungu mwingine ambaye tutaabudu. Si Mungu majiskil, bali ni Mungu miniskil. Bwana Yesu atuhurumie. Hawa kwa sababu walikuwa ni washindikana, hawapendi kuvumilia. Na kwa leo utakutana Wakristo wengi wanawaambia, kwa sababu tunaingilia ndani ya nyumba, tuimbe, tufungue sauti, sauti zetu zibomoe korona, zibomoe magonjwa. Lakini unasikia mtu konamwambia msimuniache niimbe polepole, njoo sauti yangu nilizaliwa nayo hiyo. Haiko njoo sauti yako. Mungu alikupa sauti umtukuze, umdunde na umtingize kwenye kiti cha enzi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Aruni hakuwaza kuambia kwa nini mfanye hivyo, Kwa sababu Aruni alikuwa akiogopa taifa la Israeli, kwa sababu walikuwa ni washindikana wa washindikana, unafaa kidogo wanakubabula makofi na kukuua. Ndipo Aruni akawaambia hivi, munipe pete na dhahabu zilizokuwa kwenye masikio ya wake zenu, wa binti zenu na wana wenu. Bwana Yesu atuhurumie. Nao wale watu hawakusita. Ndiyo maana ulisikia ya kwamba huyu anayevala mapete, mashene, manini, huyo ni wa shetani, si wa Mungu, kwa sababu vitu vile vilimwaibisha nani? Mungu. Ndipo walipovifanya haraka haraka wakamubebea. Walipomupatia huyu Aruni, Aruni akavivunja, akavitupa motoni, akaviyayusha, akavifanya kama vile patasi. Na hiyo patasi ilipokuwa patasi, ndiyo pale ikatoka sanamu itwayo ndama. Na ile ndama wakaiweka kama vile miungu yao pahali pa Mungu aliyewatosha wapi? Misri. Na ndivyo hivyo watu wengi wanaabudu miungu kuliko kumwabudu nani? Mungu. Na wanatoa vile nasema usiwe na wa Mungu wawili, bali ni mmoja tu, aliyekuumba, aliyeniumba, aliyenitosha Afrika kunileta Amerika. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi na vigelegele. Sasa wakati alipofanya vile, akafanya sanamu ile mnara tuseme, akakijengea kinara, akaiweka ikasimama juu. Alipoiweka juu, ndipo Aruni akasimama mbele ya wana wa Israeli akatangaza, akasema hivi, kesho asubuhi tuna sikukuu ya miungu yetu. Bwana Yesu atuhurumie. Hiyo ndiyo maana Mungu alisema ya kwamba hawa watu wana shingo ngumu, hata wafanye nini hawatakukubali. Na wewe na mimi usiwe kama wana wa Israeli. Unapotafuta kuupata zawadi kwa Mungu, shuka. Mungu anakuambia, kiongozi anakuambia shuka, na pale utainuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasikia walipofika ile busubuhi, walileta sadaka ya amani, waleta zabihu, wakaanza kuichezea ile miungu, wakasahau matendo yote Mungu amewatendea Misri. Ukiangalia Misri, Mungu alifanya kitu kia ajabu. Pigo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 9, Farao hakuwaachilia. Na kila wakati Musa wanapotoka, anawatandika fimbo wale wa Israeli. Anawatandika, mwende wachimbe makaburi, wende mfanye hivi. Lakini wana wa Israeli juu ya shingo ngumu hawakupenda kuelewa ya kwamba aliyetufikisha hapa ni nani? Ni Mungu. Wewe na mimi, esko unajua kama Mungu ndio alikutosha Afrika akakuleta hapa? Unajua? Kwa nini sasa kudharau kazi yake? Kwa nini kutapomtumikia kwa nguvu zako, kwa mali zako na kwa moyo wako? Ili Mungu aone ya kwamba ile furaha uko nayo kukutosha Afrika ndio imetuma umefika hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasikia sasa walipoanza kuiabudu sasa, ndipo Mungu akaangalia akamwambia Musa, Musa, shuka haraka, watu wako ambayo umetoa Misri wameshaharibisha kila kitu. Wanaanza kuabudu miungu ya ndama yao, miungu ya wakambo zao. Ile ndama ndio wanaanza kuiabudu, wanaipigia magoti, wanaichezea, wanaitolea hata matoleo kama vile wangenitolea mimi. Ukikumbuka Mungu alikuwa anamwambia Musa hivi, ambia Farao aache watu wangu waende jangwani kufanya nini? Kunitolea nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, shuka. Ninasikia Musa aliposhuka alifika kule, na alipofika akamuuliza huyu Aaron, kwa nini umeacha watu hao waasi? Aaron jibu alisema ni hili. Aaron alisema, e Bwana, hasira ya Mungu si wake juu yangu, yote niko nasema nitasema mpaka kumwisho.
Nitakuya kukupa mikanda yenye utaenda kusoma kwa kuhakikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Haruni akamwambia, wewe unasahau hao watu wako? Si unawajua jua ya kwamba wako na shingo nguvu? Hata ningekataa wangenimaliza na kipanga hapa, ningekataa wangenichapa. Wameniambia wewe hawajue kinako kupata kule, umekawia. Na basi niwape Mungu mwingine asiwe tena Mungu aliyewatosha wapi? Misri. Musa kweli alitazama, akaangalia, akaona vile. Mwisho Musa akawaambia, akasimama mbele yao. Musa akawaambia hivi, waliokuwa wa Mungu wasimame waje hapa. Ninaweza sema hapa waliokuwa wa Mungu wangapi watasimama? Sio wote watasimama, lakini hakutakosa mwenye atabaki. Bwana Yesu atuhurumie. Watu nasikia mukabila 12 za wana wa Israeli, kabila moja tu ndio imesimama, kabila ya Walawi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na waliposimama tunasikia Musa akawaambia, kamateni kipanga mkifunge kwenye pajeni zenu, na mnapofanya hivyo muue wandugu kwa wandugu, wanjirani na wanjirani muwaue, na nyinyi wenyewe mjiue. Leo hivi niambie Mama David, kamata kipango muue David, utakubali mama yangu? Lakini kwa sheria ya Walawi hawakukataa, wakaanza kuuana wao kwa wao. Tukasikia watu waliokufa ni watu 3,000 ndio walikufa. Na walipomaliza kufa, ndipo pale sasa huyu Musa akaangalia, akawaambia acha sasa nenda. Mungu akamwambia Musa, chukua sasa nyoka ya shaba uishimike pale, yule atakayeumwa na kuangalia na anapona, na yule mwenye hata angalia atakufa. Ndio maana nakwambia shingo nguvu ni shingo nguvu. Wana wa Israeli wengi waliumwa na nyoka, lakini hawakuangalia kwa ile kitu cha kuwaponya. Bwana Yesu atuhurumie. Na wewe wanaweza kuambia kifungo cha siku 2 leo tufunge juu ya kuponda corona. Nasema mimi nasikia njala haraka. Mimi ni kama si ya kunywa tu maji sisikie mzuri. Kumbe bana kuambia kitu cha kufanya nini? Cha kukusaidia wewe. Ndipo pale Musa kasimamisha ile nyoka. Walioumwa walipotazama kwa ile nyoka wamefanya nini? Wamepona. Jina la Bwana libarikiwe. Na wale wengine wenyewe hawakuangalia, waliumwa na wakaanza kujikunakuna wakafa. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Basi Musa alipomaliza kufanya vile, Musa alijipa moyo, akaenda sasa limoja kwa limoja mpaka kwa Mungu mwenyewe, akashuka akamwambia Mungu hivi, Mungu, hawa watu sasa walishapata ghadhabu, naomba uwasamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba uwasamehe, na kama hautawasamehe, mimi Musa mtumishi wako univute katika kitabu chako cha uzima. Mungu anamwangalia huyu bwana kwenye anafika kwa kufanya hivi, na Mungu alimpenda Musa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anajiuliza, ananiambia niwasamehe, na kama sitawasamehe nifanye nini? Nimuvute mkitabu cha uzima. Mungu akamwambia hivi, mimi sitakuvuta wewe, bali nitavuta wale waliotenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitavuta wale ambayo hawakutii. Na wewe na mimi jiweke pahali pa wana wa Israeli. Yote Mungu yuko nakuambia unaitenda, unaitimiza. Leo hii tunakuambia tuko na mchango wa kulipa kanisa. Uko tayari kuitoa? Uko tayari kuitoa? Mbele ya faranga sauti yote inaendaka. Bwana Yesu atuhurumie. Na hiyo ndio maana Mungu anasema tuna shingo ngumu, kwa sababu mbele ya matoleo watu wengi wanabadilika sura. Hata alikuwa anacheka, we tulishabadilika, tulishafanya. Ukigusa tu pesa tu, silence inaingia ndani ya watu.
Hata useme Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kusema tena mbele ya franga. Lakini Mungu njoo alikutosha Afrika, anakuleta huku, anakupa kazi, anakupa ludinyero kwa kupokea kila siku. Sherti umtimizie kile Mungu anataka, ndipo utapata mibaraka. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipomaliza kusema yale Mungu, ndipo Yoshua naye akamwambia Musa, Musa, ninasikia kelele ya sauti kama watu walioshindwa vitani, wala kama watu walioshinda vita. Unanisikia vile Yoshua anasema haiko tena Harun, anakuwa Yoshua. Ninasikia kelele. Hiyo kelele ninasikia kama ni sauti ya watu walioshindwa vitani, wala ni watu wanayoshinda. Lakini ninasikia sauti ya wenye kuimba. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wakati sasa walianza kuabudu hiyo ndama yao, hiyo sanamu yao, walianza kuimba, walianza kucheza. Njoo hiyo wakati ulisikia ya kwamba alisikia kelele kama ni sauti ya wimbo. Kwa sababu kama una furaha unadunda hapa, tulicheza hapa, na waza wenyewe watawaona mle mti wasema hao watu wana Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unacheza, unaruka. Ukiangalia mzee wetu akianza kucheza pale, anaboda anaboda mpaka chini, na wewe peke unasikia kwenyewe huko Roho Mtakatifu ishuke tu. Haleluya! Ndipo pale tunasikia alipomaliza kusema yale, ndipo Musa akasimama. Aliposimama akaona wana wa Israeli wanainamia ile ndama, wako wanaichezea, wako wanatoa na sadaka ya amani na sadaka ya zabihu, wako wanacheza. Hasira ya Musa ikawaka. Bwana Yesu atuhurumie. Usherti uwe na huzuni juu ya kazi ya Mungu. Ukiangalia Eliya wakati aliuliziwa kwa nini ulikimbia, akasema Bwana, nina wivu juu ya kazi yako, na watu wote wenzetu wanabii waliuawa, lakini nimebaki peke yangu tu. Waliniambia mjioni kichwa changu kitakuwa wapi? Kumkono. Na ndiyo maana nimekimbia, nami nahifadhi roho yangu. Na alipoikala kwenye mretuni alianza kuomba tena, Mungu chukua roho yangu. Bwana Yesu atuhurumie. Ulishakimbia juu ya wivu wa kazi wa Mungu, tena nasema achukue roho tena, itakuwaje? Musa aliposirika akasirika na akachukua zile mbao mbili ambazo ziliandikwa maandiko matakatifu, kaandikwa sheria na amri za Mungu, akazibwaga chini zote zote, akafanya nini? Akazipasula. Na alipozipasula akachukua ile ndama akaiponda ponda, na alipoiponda akaichoma katika moto, na alipoichoma katika moto ikayeyuka ile ndama. Na ilipomaliza kuyeyuka, ndipo pale sasa Mungu akamwambia, weye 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 Musa, chukua hawa watu na uondoke uende, nitashusha malaika wangu. Malaika wangu atakuongoza kule, atakuelekeza, njoo kwenye nilimtuma. Kumbe lengo la Mungu ni kwenda kumaliza wale wote walikuwa mipango ya kufanya nini? Ya kufanya ndama. Bwana Yesu atuhurumie. Huyu Mungu ni wa ajabu. Huyu Mungu akitaka atakumaliza na atakumaliza. Mungu hachezi. Ndipo Musa alisimama na wale watu waliobakia wanaenda, malaika kashuka mbele kuwaongoza. Walipofika fasi Mungu alitayarisha, Mungu tunasikia aliwaua wale wote waliokuwa mkikundi cha kujenga, cha kuleta nini? Ndama. Na alipowaua, ninasikia akaacha wale waliobakia akasema nendeni. Na njoo pale utasikia ya kwamba Musa akamwambia hivi, Mungu, kumbuka ile hasira yako uko nayo Mungu, uiache kabisa. Ukisema utaua hawa watu kwa hasira yako, ujue ya kwamba Mungu, tutachekwa na Wamisri. Wamisri watasema uliwatosha kule ili uje wamalizie mlimani. Basi ugairi, ugairi, ugairi hii maovu yao. Na ndio maana ulisikia Mungu ameshuka kuwamaliza wote, lakini akamaliza ni wale wangapi? Wale walikuwa vichwa. Kama hivi mimi, mama Tresor na Imani na mama Selina na konduktere wa kwaya tunakuya wanatuchinja sie wote, lakini mweye mtabakia. Bwana Yesu atuhurumie. Ndiyo hiyo Musa alimwambia Mungu, hiyo hasira yako ni nguvu. Na unajua Mungu iko na hasira. Ukikumbuka fasi mwa Biblia wanasema ya kwamba kuna fasi Mungu alibomoa huku chini watu yote bakaingia kule chini na kafunika. Hawasemi Biblia vile. Wote walimalizika. Mungu ana hasira mbaya. Tamie mwenzako mwanadamu akusirikie, Mungu asisiriki. Juu Mungu akisirika, ewa utakosa makimbilio. Ndipo akamwambia shusha hasira yako. Hasira yako ikiwaka juu ya hao watu, wale watu wa Misri watatucheka na watasema huyu Mungu haiko Mungu wa kweli. Alienda kuwatosha kwetu ila waue mle mlimani. No, gairi, gairi, gairi hii yote nayo itwa nini? Maovu ya hao watu. Mungu akasema ninasikia yale uliyosema, ndiyo mipango ulisikia nilienda nayo hiyo, kwa sababu Mungu amesikia. Haruni huyu Musa alimwambia ufute hata jina langu kama utasikia. Ni nani mwenyewe anaweza sema vile mbele ya Mungu hapa? Tunasikia kama ule alikuwa ni mwaminifu mbele ya Mungu, alijua Mungu hata mvuta kwa sababu Mungu alimuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Na basi nitawapa mikanda ambayo mtaenda kusoma vizuri ili muelewe somo hili. Nilishakupa Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka 8. Unaandika tena Kutoka 32 mstari wa 13 14. Unatoka tena Kutoka 32 mstari wa 15 mpaka 25. Unatoka tena kumstari wa 26 mpaka 35. Na mwisho utamalizia Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa na sikio, acha shingo yako kuwa ngumu ili umtumikie Mungu. Na neno la Bwana likubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa na sikio afanye nini? Aliyekuwa na sikio afanye nini? Amen, haleluya. Ya, tumebarikiwa mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kukubariki. Kama kutoka nasikia hata moja hata mbili, alisi kumbuka walisoma mkitabu gani? Basi mkitabu gani? Mara hiyo. Tutakuwa tunafanya hivi hivi. Baada ya mahubiri tunakumbushana kidogo tena. Balisoma kitabu gani? Yeah, sasa hivi tu. Tutakosa tena zile envelope zitarudia tena. Bwana Yesu aturumie. Sasa mimi naona maverse ya mingi imetoka kutoka 32. Kama utabana bana hiyo tu. Kuanzia moja mpaka ufike kama 30 na vitu huko nasoma tu. Sema amen. Yeah, sasa tunashukuru kwa wote, tunashukuru kwa wataalamu wa mitandao huko, tunashukuru kwa wapiga vyombo. Kwa hapa sijui anajipoteza wapi. Tunashukuru kwa wasimamizi wa kanisa, waongozi, tunashukuru Mungu kuwabariki. Vile vile tunashukuru msimamizi wa siku ya leo kwa kazi aliyoifanya. Tunashukuru wanakwaya na juhudi mnao. Vile vile tunashukuru nao wahusika wetu wa worship, praise and worship. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Amena. Amena. Simujipie kwa mikono jameni, Ya, vizuri sana. Sasa kwa matangazo yetu ni kidogo tu. Tukumbuke katikati ya wiki tuna ibada kupitia njia ya simu, ibada ya maombi kila siku ya tano saa 12.
Hadi saa 1 majira ya Fort Worth. Amen. Unajua banaita Central Time. Sasa tukutanana hiyo saa 1, wamoja itakuwa ingaliki saa 12 au wengine itakuwa iko saa 1 tayari. So sie kwetu majira ya kwetu ni saa 12. Sema amen. Yeah. Na ingine kwaya zinajua mipango yao wakati wanakutanana, na Mungu aendelee kutubariki kwa hiyo tunayoifanya. Kazi ya Mungu ni kutoa, haiko kusukumiwa. Sema amen. Ya unafanya kufuatana na gisi kadri ya gisi Mungu anakuongoza. Ukisubiria mtu akusukume, that means uko na matatizo. Wewe ndio omba Mungu akusaidie. Mungu aturumie. Na vile vile tukumbuke tumesema ya kwamba kwaya ina maombi kila wiki ya kwanza, Samedi, Saturday ya kwanza ya mwezi. Na msishangae Saturday ya kwanza ya mwezi ni Saturday nakuya. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha nini? Inamaanisha hii Jumamosi ijayo kwaya mwana kanisa tutakuwa na mafungo. Sema amen. Vile vile Jumapili Sunday tutakuwa na meza ya Bwana. Sema amen. Mara hiyo hakuna kuahirisha. Tushaahirisha vya mingi mingi. Mara hii kipindi tuna stick to the plan. Jumapili ya kwanza ya mwezi ni kufanya meza ya Bwana. Jumamosi ya kwanza ya mwezi ni kufanya nini? Mafungo. Jumapili meza ya Bwana. Sema amena. Amena. Yeah, njoo machache nilikuwa nayo hiyo. Sijui kama nimesaulika ingine. Kama tunamkaribisha mchungaji afunge ibada kwa maombi.
Tusimame kwanza kidogo, kisha njoo tutakuwa kuikala tena, naweza tushachoka. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu Baba ulisema mkikaa wawili watatu wewe utakuwa wanne, na tangu tumeanza kipindi hiki ulikuwa pamoja nasi, na sasa hapa tunafika kwenye mwisho. Baba, ubariki wote waliokuwa humu na watoto wetu wote watoke wamebarikiwa. Bariki kiongozi wa program, bariki uimbaji, bariki ba manipulateur ba kompyuta, bariki mhubiri wetu aliyetoa neno, amepungukiwa na hiyo muongeze. Na ninasema asante kwa sababu Baba, yote tuliyolishwa yote Baba yaende kuzama moyoni mwetu kama nange zambavyo baharini. Amen. Ulishafunga?